Baba, katika jina la Yesu Kristo nakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Asante kwa ajili ya wema na fadhili zako. Asante kwa ajili ya matendo yako makuu ya ajabu. Tuko mbele zako Bwana asubuhi ya leo, ukaseme na maisha ya kila mmoja, ukatuhudumie kila mmoja, tukiwa katika safari ya kujifunza vikwazo na maadui dhidi ya hatima ya kila mmoja wetu. Asubuhi ya leo, fungua macho yetu ya ndani tukapate kuona kila njama na kila mipango ya adui shetani. Neno lako linasema adui haji la kuchinja, kuiba na kuharibu, na moja ya makusudi yake ni kuharibu hatima uliyoiweka ndani ya maisha yetu kwenye kila kusudi la mmoja wetu. Roho Mtakatifu ukatuhudumie, ukatuongoze katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Shangilie Bwana, haleluya. Amen. Unaweza kuketi. Praise Mungu abariki. Basi ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa neema. Tunaendelea na mfululizo wa somo letu ambao tulianza tulipoanza mwezi huu, na tunazungumzia maadui wa hatima. Na leo tunazungumzia kikwazo cha nne. Tuliangalia vikwazo vitatu, leo tunaingilia kikwazo cha nne. Viko vikwazo sita ambavyo tutavijadili na tutavipitia. Lakini lengo sio tu ujaze notes kwenye daftari lako, lengo uweze kuona mbinu mbalimbali ambazo adui anazitumia. Unaposoma kitabu cha Yohana sura ile ya 10 mstari wa 10, anasema hivi: mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Alafu mstari B anasema, bali mimi nilikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele. Haya ni maneno ambayo Yesu anazungumza. Na anapozungumzia mwivi, anamzungumzia adui. Shetani anapokuja katika maisha yako, dhumuni lake la kwanza ni kuharibu maisha yako. Hello? Adui hata aje amevaa shela, shela halimbadilishi kuwa adui. Kinachombadilisha ni ile nia ya ndani, nia ya ndani aliyoibeba. Anakuja kwako kwa sababu gani? Anaweza akaja kwa lugha nzuri, lakini usipopata neema ya kutambua nia yake, hivi vitu vya nje vyote ni artificial. Kitakachokumaliza ni ile nia ya ndani. Na Yesu anasema mwivi haji ila achinje na kuharibu. Kwa hiyo unaona kusudi la kwanza la shetani katika maisha ya mwanadamu ni kuharibu maisha ya mwanadamu. Na anapochinja maana yake ni kuondoa uhai. Na kuondoa uhai maana yake ni kuondoa maisha. Kuondoa maisha maana yake ni kuondoa maendeleo. Kitu chochote ambacho hakina uhai hakikui. Shetani akipata nafasi katika maisha yako, anazuia maendeleo ya aina yoyote katika maisha yako. Akipata mpenyo wowote ule, atahakikisha maisha yako unaishi maisha ambayo hayana matokeo. Atapiga uchumi wako, atapiga ndoa yako, atapiga emotion zako, atapiga marafiki zako. Kila kilicho ambacho kina uwezo wa kukusaidia wewe kupata matokeo yaliyochanya, yeye atashughulika nacho. Ndio maana anasema anakuja kuiba, Anaondoa amani, anaiba amani ambayo ulikuwa nayo, ataiondoa, ataiba, atachinja na ataharibu. Akichinja tu aachie hapo, akachinja hata ile nyama anaharibu. Usile. Halo? Anafanyaje? Anaharibu. Kwa hiyo akiamua kushinda kuharibu, atakuharibu wewe na wote wanaofanyaje? Wanaokuzunguka. Shetani atapaka sumu kwa kila anayekuzunguka. Akishafanyaje? Ameharibu. Atachinja maisha yako, hakuna maendeleo, na wanaokuzunguka wote atafanyaje? Atawaharibu. Asipowaharibu wote utafaidika. Kwa hiyo atakuja kuiba. Ataiba nini? Ataiba potential, ule uwezo wako wote atauiba. Anauibaje? Atajenga roho ya hofu, atajenga roho ya kutokujiamini. Halo? Unapokosa kujiamini hauwezi kufanikiwa. Anakujengea hofu, anakuonyesha jinsi gani ambavyo wewe ni dhaifu. Wewe nani? Dhaifu. Kwa hiyo anaiba ule ujasiri wako wote, analeta, anaonyesha udhaifu wako. Kwa hiyo matokeo yake wewe unaona kwamba ushindi wako unategemea nguvu zako. Haleluya. Na hapo ndipo walokole wengi tunafeli, tunaamini kwamba majibu ya maombi yetu yanategemeana na jitihada zetu binafsi. No. Huna jitihada wewe za kumshawishi Mungu ajibu maombi. Mungu anajibu maombi kwa sababu anakupenda, kwa sababu wewe ni mtoto wake. Hakuna kitu ambacho prince ama neno ambayo atayatumia mimi nilipe school fees. Nalipa school fees kwa sababu mimi ni baba. I'm responsible. Si unaelewa? Eh? Yaani hakuna maneno mazuri ataongea mimi nilipe nini school fees. Ninalipa school fees sio kwa sababu ameongea maneno mazuri. Nalipa school fees kwa sababu ninafahamu mimi nani? Ni baba, ni wajibu wangu. Natoa hela yake ya matumizi pasipo kukumbushwa, pasipo kuambiwa, sababu ninajua ni wajibu. Kwa hiyo Mungu ana provide security katika maisha yetu kwa sababu anajua yeye ni baba. Ana provide mahitaji yetu kwa sababu anajua yeye ni baba, sio kwa sababu sisi tuna maneno mazuri ya kufanyaje, ya kumshawishi Mungu. Hapana. Au sio kwa sababu tunafanya mambo mazuri, hamna. Anafanya kwa sababu yeye ndiyo baba. He is a provider. Yeye ndiye mpaji. Yeye ndiyo mlinzi. Anaachilia ulinzi kwenye maisha yetu kwa sababu yeye ndiyo mlinzi. Ana make sure kwamba we are secured. Muda wote kuna ulinzi, kuna protection. Unapotembea malaika wake wanafanyaje? Wanakulinda, wewe huwaoni. Hello? Tunapozungumzia undercover, Mungu ana undercover kubwa. Malaika wapo ambao wafanyaje? Hatuwaoni, ambao yeye anawatuma kila eneo ambao unaenda, wale malaika wanakutangulia kwa sababu anajua yeye ni baba. Sasa leo tunataka tuzungumzie kipengele ambacho shetani analeta kwenye maisha yetu, hofu ya uhitaji. The fear of needs. Hofu ya uhitaji. Na hiki ni kitu ambacho kinatesa watu wengi. Na matokeo yake tunatumia muda mwingi kuconcentrate au kuwa makini au kutumia nguvu nyingi katika mambo ambayo hatuna, katika vitu ambavyo hatuna. Tunatumia nguvu nyingi kufikiria mambo ambayo hatujayafanya au hatuyawezi. Tunatumia nguvu nyingi kufikiria mambo ambayo hayapo mikononi mwetu, yanatupa hofu, tunawaza mambo ambayo hatuna. Badala ya kutumia muda mwingi kumshukuru Mungu Kwa yale ambayo ametupatia. Kwa hiyo tunaona hofu ya vitu ambavyo hatuna ndiyo ambayo inatutesa mno. Kwa hofu ya mambo ambayo tunayahitaji, kwamba nahitaji hiki, nahitaji hiki, yaani unakuwa uko so anxious. Unawaza nahitaji gari, nahitaji hiki, nahitaji mme, nahitaji nguo mpya, nahitaji kiatu. Yaani kinakutoa katika ile hali ya kuwa na Mungu. Yaani wewe uko too anxious. Lakini ndani una magauni pea 10. Kuna gauni hujavaa miezi 3 iliyopita. Una viatu pea 6. Kuna viatu hujafanyaje? Hujavaa. Hutumii muda huo kumshukuru Mungu kwa sababu ya vitu alivyokupatia, kwa sababu kuna mtu mwingine hana hicho kiatu ambacho ulicho nacho. Hello? Hana hiyo gauni ambayo wewe unasema halifai kuendea kanisani. Kuna mtu ambaye hana. Hautumii muda huo kumshukuru Mungu, lakini umeruhusu ile hofu. Kwa nini? Kwa sababu umechukua nafasi kubwa kulinganisha maisha yako na watu wengine. Na unapolinganisha maisha yako na watu wengine, matokeo yake sasa unaanza kutawaliwa na hofu. Yule ana hiki mimi sina, yule ana hivi mimi sina, yule ana hivi mimi sina. Lakini umesahau kwamba wewe una amani ambayo yule hana. Wewe una uzima ambayo yule hana. Wewe una afya bora ambayo yule hana. Hutumii nafasi hiyo kumshukuru Mungu kama Mungu nakushukuru. Toka Januari mpaka sasa hivi sijasoma sindano yoyote ile. Sijaenda kuona daktari. Humshukuru Mungu hivyo. Kwamba Mungu nakushukuru kwa sababu nimetembea wiki nzima sijapata ajali. Humshukuru Mungu. Watu wanaendesha magari haya, unaingia tu puu. Lakini umeenda mjini umerudi. Hutumii muda huu kumshukuru Mungu kwa huo uzima. Kwa tunaona hii hofu ya uhitaji ndiyo ambayo inatesa sana dhidi ya pesa. Una hofu ya hela. Ningepata hela ningefanya hiki. Hiyo ulionayo kwa nini usifanye hayo ambayo inawezekana? Mimi nashangaga watu bwana, mimi bwana ningekuwa na hela ningefanya hivi. Hizo ni propaganda. Fanya sasa hivi kwa kiwango cha hela ulicho nacho. Usiniambie ningekuwa na hela ningefanya hivi. Si je, ungepata hizo ungefanya? Mtu halisi ni yule ambaye hata hela kidogo alionayo tunaona matokeo yake. Bwana mimi ni mashati mawili tu. Unatembea kola limechafuka, unalalamika mashati mawili tu. Wewe ni mchafu by nature. Mimi wakati naanza huduma miaka ya 90 pale Kawe, nilikuwa najulikana kwa kijana anayependa shati jeupe. Ndio nilikuwa najulikana. Yule kijana anapaka shati jeupe yule. Nilikuwa na mashati haya mawili meupe na suruali mbili. Kwa hiyo kila ukija kanisani utanikuta nimechomekea na tai yangu ndefu mpaka huku. Pilisho bado najifunza kuvaa. Yaani tai inafika huku hivi. Nikirudi tu ghetto, nimetoa ile shati nimeloweka kwenye omo. Lingine linanyoshwa. Kesho smart. Sasa wewe badala ya kumshukuru Mungu kwa hizo nguo mbili, unakuwa unawaza sana kwa vitu ambavyo hauna. Unashindwa kwenda kwenye ibada, oh, sina nguo nzuri, sina kiatu kizuri, yani vitu ambavyo havipo. Unawaza mahusiano yanakutesa. Haya mambo yote yanaweza kuathiri hatima ambayo Mungu ametuwekea. Haya mambo yanaathiri kusudi ulilobeba. Usipokuwa makini kubalance, utajikuta haya mambo yanazuia kusudi ulilobeba. Unashindwa kumtumikia Mungu katika kiwango alichokupa, au unashindwa kumtumikia Mungu katika huduma aliyokuitia kwa sababu ya hofu kwamba mimi nashindwa kwenda kanisani, gauni lenyewe ndio hilo moja, watu wananicheka. Nani anakuambia anakucheka? Kwanza hata hatujui kama ni gauni moja. Kwanza hata hatujui kama una kiatu pea moja. Hakuna mtu ambaye anawaza, ni wewe tu na nini na hofu zako. Hello? Kwa hiyo matokeo yake unashindwa kulitumikia kusudi. Kumbuka nikwambia, unapolitumikia kusudi ndio linakubeba kupeleka kwenye nini? Kwenye hatima. Hatima ni peak ya mafanikio ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Katika ubora wako. Hauwezi kufikia katika ubora kama haufanyi wajibu wako mahali fulani, kama hauwajibiki. Lakini kwa nini hauwajibiki? Kwa sababu una hofu na vitu ambavyo hauna. Yesu anazungumzia katika ile Mathayo sura ya 6 mstari wa 33, bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Tutafanyaje? Tutazidishiwa. Kwa tunaona hii hofu ya vitu ambavyo tunavihitaji inainua mashaka pale ambapo tunaanza kuona kwamba hatuna vitu au rasilimali za kutosha au za kutuwezesha kutenda makusudi ya Mungu. Hatuna rasilimali za kutuwezesha au hatuna nguvu ya kuweza kukamilisha kile ambacho Mungu ametuitia tuweze kufanya. Kwa hiyo unakuwa na ile hofu kwamba mimi siwezi kufanya hiki, lakini ndani yako kuna huduma, kuna kitu kikubwa Mungu ameweka ndani yako, lakini unaona kwamba mimi sina uwezo. Nani amekwambia huna uwezo? Na tuliona nyuma ni kwamba kwa sababu watu wengi wanafikiria ili Mungu afanye, Mungu anategemea nguvu zao za nje au anategemea uwezo wako. Mungu hategemei uwezo wako yeye kujidhihirisha. Mungu anahitaji utayari wako ili yeye adhihirishe uwezo wake ndani ya maisha yako. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anahitaji utayari wako ili yeye adhihirishe uwezo wake ndani yako wewe. Hategemei uwezo wako wewe ili ajidhihirishe yeye, bali anategemea utayari wako wewe ili ajidhihirishe wewe. Haijalishi ni mnyonge kiasi gani, haijalishi ni muoga kiasi gani, haijalishi hauna rasilimali za kutosha kiasi gani, lakini anaposema jambo lolote katika maisha yako, unapochukua hatua ya kutii, yeye atakuja alafu atajidhihirisha. Haleluya. Hata kama ni biashara, haijalishi ni mtaji mdogo kiasi gani ulionao, anachohitaji wewe uweze kutii. Nenda kaanze hiyo biashara. Hata kama ni swala kutafuta kazi, anahitaji utii wako. Umesema kwamba ninabariki, na anakubariki unapoingia, unapotoka. Umeamini kwamba ninapotoka Mungu atanibariki. Asubuhi na mapema unachukua CV yako na vyeti vyako, unaingia mlango wa ofisi kwa ofisi, unatafuta kazi. Yeye atajidhihirisha, ataachilia neema yake na utapata kazi. Haleluya. Kwa nini hatokei? Kwa sababu tunatawaliwa na hofu kwamba labda elimu yangu sio ndogo, labda sina network, labda sina mtu wa kufanyaje, wa kuniunganisha. Vyote hivyo Mungu havihitaji. Hafanyaje? Havihitaji ili kudhihirisha uwezo wake. Wapendwa, hili sio swala ambalo limetokea katika vizazi vyetu. Vizazi na vizazi tuliona huko nyuma vimeweza kuteswa na roho hii ya hofu ya uhitaji. Katika Mathayo sura ya 6 tuanzia mstari wa 25, anasema hivi. Mstari wa 25, kwa sababu hiyo nawaambieni, msikumbuke maisha yenu mle nini au mnywe nini, wala miili yenu mvae nini. Maisha je, si zaidi ya chakula, na mwili zaidi ya mavazi? Waangalieni ndege wa angani, ya kwamba hawapandi wala Hawavuni wala hawakusanyi ghalani, na Baba yenu wa mbinguni huwalisha hao. Ninyi si bora kupita hao? Ni yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongezea kimo chake mkono mmoja? Na mavazi ya nini kuyasumbukia? Fikirini maua ya shamba jinsi yameavyo, hayafanyi kazi wala hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakuvikwa vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni, je, hata zidi sana kuzivika ninyi, enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini na tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tunaona anazungumza na hawa watu, anawaeleza jinsi gani ambavyo wanateseka na ile hofu dhidi ya vitu ambavyo hawana. Na matokeo yake hii hofu inawaondoa katika ile hali tunasema the divine provision, katika ile hali ya kiungu ya upaji. Kwa sababu Mungu anakaa pembeni, anakuona wewe unawaza sana. Kwa hiyo hata ukifanikiwa utazisifu akili zako. Yeye anakaa pembeni kwa sababu anaona huyu mtu anategemea sana akili zake. Anawaambia, angalieni mimea, angalieni wanyama, mbona wanaishi? Je, si ninyi ambao ni zaidi? Wapendwa, sisi ni zaidi. Anasema tumeumbwa kwa mfano wake, lakini anasema ametuchagua, na kama ametuchagua ameweka kusudi kwa kila mmoja wetu hapa duniani. Kwa hiyo anajua ni lazima atekeleze wajibu wake ili wewe uweze kufikia kusudi ambalo amelikusudia. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya hatima inaanzia pale ambapo tunapomwamini Mungu katika upaji. Bwana Yesu asifiwe. Safari ya sisi, safari ya maisha yako, safari ya utumishi wako, safari ya mafanikio ya biashara yako, safari ya mafanikio ya ndoa yako, safari ya mafanikio ya ujana wako, safari ya mafanikio ya utumishi wako, safari ya mafanikio ya ubinti wako inategemea sana pale ambapo unapoanza kumtegemea Mungu katika upaji, badala ya kuwa na hofu na vile vitu ambavyo Mungu hajafanya. Haleluya. Unafanya biashara, unataka kufikia climax, unataka kufikia hatima. Amua leo kumtegemea Mungu. Kwenye kila jambo ambalo unafanya, kama ni biashara, amua kumtegemea Mungu. Hapo ndipo safari yako ya mafanikio inapoanza. Unaumwa, unahitaji kuponywa, safari ya uponyaji wako ianzie pale unapoanza kumtegemea Mungu. Sio maelezo ya daktari, sio thimpas, huruma za kibinadamu. Hello? Uponyaji wako, uzima wako hautegemei huruma za kibinadamu. Oh, pole. Yaani wewe muomba Mungu sana. Tulikuwa na ndugu yetu tumemzika juzi, alikuwa na ugonjwa kama wa kwako. Huyu anakutia moyo na kumaliza. Na wewe unaposikia maneno yale, labda unafikiri anakusaidia, huyu anakumaliza. Wewe anza kumtegemea Mungu mwenyewe. Kwamba umesema hakuna neno litatoka kinywani mwako likurudie bure. Umesema kwa kupigwa kwako mimi ni mzima, ninapokea uponyaji katika jina Yesu. Umesema Bwana utabariki kazi ya mikono yangu. Mimi nafanya biashara, naiweka biashara hii katika mikono yako katika jina Yesu. Natamka baraka, tamka uzima, tamka uweza, tamka fanikio. Kuanzia leo mimi ni tajiri. Mimi Unaanza kutabiri juu ya maisha yako wewe, na hapo ndipo safari yako ya mafanikio inapoanza. Kesa wewe umekuwa ni mnyonge, unaongea negativu, unakusanya maneno ya mtaani, kama umeolewa na wewe unaishi kama watu wa mtaani, unapoteza maisha yako. Hello? Huruma za kibinadamu hazifanyaji? Hazikusaidii. Sisi wanadamu ni wazuri sana. Tutafeki na wewe. Tutafeki na wewe. Lakini anasema hii safari inaanzia pale unapomwamini Mungu katika upaji. You trust God with the provisional katika maisha yako. Unamwamini Mungu katika upaji kwenye kila eneo ambalo unahitaji. Wewe unajua unahitaji nini? Unahitaji nini? Anza kumwamini Mungu regardless ya mazingira. Mazingira yasikutoe kwenye kusudi. Shetani anatumia hiyo hofu ya upaji ili kukuzuia wewe usiende. Hello? Labda wewe ni mwanamuziki na unaamini kabisa Mungu ameniita katika huduma hii, na unajiona miaka 5 utakuwa ni producer mkubwa, ni composer mzuri wa muziki. Alafu ghafla tu anakuja mpigaji mwingine anapiga zaidi yako. Shetani ana magnify. Tulijifunza habari ya weakness wiki iliyopita, udhaifu. Kwa hiyo shetani anaukuza ule udhaifu wako, kile ambacho hauna, ambacho yule amepiga, ambacho wewe hauna. Kwa hiyo unaanza kujiona ufanyaje? Hufai. Sema mimi hapana hizi. Kuna clip moja mimi naangalia napita kwenye mitandao. Jamaa mmoja amealikwa na kupiga kwenye kanisa fulani. Wakamwambia bwana, tunahitaji mpigaji wa drum lakini mpigaji wetu hayuko vizuri. Basi jamaa akatoka na stick zake, akafika pale kakaa anasubiri. Kwa yule ambaye anasema hayuko, yuko ambaye sio mpigaji mzuri, anataka mpigaji mzuri kwa sababu ya ibada, akawa anapasha. Jamaa alinyanyuka akakimbia kuaga. Nini kilimkimbiza? Hofu. Labda wale hawakumtaka yule kwa sababu alikuwa ame overqualified. Labda hawakumtaka kwa sababu alikuwa hafuati maelekezo ya MD wake. Ni kweli anapiga, lakini inawezekana amekuwa overqualified. Unajua mtu akiwa overqualified hafundishiki. Sio, unaelewa? Na sisi kwenye ajira, namshukuru Mungu nimepita pita, nilikuwa sehemu pia za kuweza kuajiri. Nakumbuka mwaka 80 na mwaka 2007 nilikuwa kwenye interview Uingereza. Na hii huwa naisemaga kwa sababu huwa naonaga ni Mungu alinipa ile kazi. Tulikuwa watu wengi. To cut the long story short, tukabakia watu wangapi? Watatu. Na ndio tuchukue watu wawili. Watu watatu wanatakiwa kwenye idara yangu mimi achukuliwe mtu mmoja na idara ya fedha mtu mmoja ambaye ni yule dada ambaye alikuwa tayari ameshapita. Lakini wote wakatuingiza kwenye interview ili kwa sababu ya kutupiga maboya. Interview ilikuwa pale ni mimi na yule mtu mwingine. Yule jamaa tulipotoka kwenye interview zingine tukakaa hapo nje, mnakunywa kahawa na nini, mnaongea. Jamaa anaongea vitu, policy and procedures the health and social care za Uingereza zote zimelala kichwani. Zile acts zote zimelala kichwani. Mnakaa anaongea vipi, anasema ile anaisema ni act fulani ni hivi hivi, anasema unajua umekaa pale wewe huku ndani tumbo linafanyaje? Linafanya hivi. Ukapita mchujo ndio tukabakia watatu, wengine wakaondoka. Tukarudi kwenye chapilo. Tukaingia. Namshukuru Mungu nilipata ile kazi, alikosa. Kwa nini alikosa? Unajua unapata kazi alafu unamuuliza baadaye, ukishazoea kazi unamuuliza manager, hivi kwa nini fulani mlimnani?
Mimi sikusubiri hata siku mbili. Siku ya iliyofuata nikabidi muulize meneja yangu, alikuwa rafiki yangu mama mmoja wa Kiirish. Akaniambia he was overqualified. Yaani alikuwa anajibu hata ambaye hajaulizwa. Turudi kwenye point. Kwa shetani anakujengea, anakuonyesha ule kitu ambacho hauna. Hawezi, kwa sababu kumbuka shetani kazi yake ni kuja kuchinja, kuharibu na kuiba. Kwa hiyo anaiba amani yako kwa kuonyesha wewe ni dhaifu kiasi gani. Kama jamaa wa drum alikimbia, hakutaka hata maelezo. Sio, unaelewa? Kumbe Mungu anataka wewe umwangalie yeye. Umwangalie yeye. Mimi walai tena ile kazi wasema huyu jamaa atapewa kazi, mimi ngoja tu nisindikize. Na alafu ingawa najifariji mimi mweusi yule mzungu. Kwa hiyo watafanyaje? Watamconsider. Hamna, wakapiga chini. Unaelewa? Kwa hiyo ninachotaka uelewe kwamba safari yako ya mafanikio inaanza pale unapoanza kumwamini Mungu katika upaji katika maisha yako. Sio badala ya kuangalia vitu ambavyo hauna. Usiangalie nini unakosa, angalia Mungu yeye anaweza. Angalia uwezo wa Mungu. Angalia uaminifu wa Mungu. Usiangalie vile ambavyo hauna. Anza kumwamini Mungu. Katika maisha kuna changamoto za kupanda na kushuka. Hizo ziwe ni chachu za mafanikio yako, kwamba pamoja hali imebadilika bado namwamini Mungu. Mimi nawaambia wapendwa, nikipata watu watano wenye imani kama ya kwangu, tutafika mbali. Haleluya. Haleluya. Kwenye kinywa changu huwa hakuna neno haiwezekani. Hakuna. Sijawahi kushindwa na sitegemee kushindwa. Kwa nini? Kwa sababu huwa sitegemea akili zangu. Yuko Mungu ninayemtumikia ambaye ndiye ninayemtegemea, kwa sababu nimemuona akifanya. Haleluya. Sasa hii hofu, jambo la kwanza inachokifanya, inaugawa moyo. Fear divide the heart. Inaanza kuugawa moyo wako. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 anasema hivi, tuanzie mstari wa 5. Anasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapae wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila aombe kwa imani pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husita sita katika njia zake zote. Umeona? Kwa hiyo mashaka, hofu inakujengea ile hali ya kusitasita na hauwezi kupokea. Maana yake nini? Hii hofu inazuia utii. Huyu mtu mwenye nia mbili ana sita sita, matokeo yake anashindwa kulitii neno la Mungu. Anashindwa kufanyaje? Kutii neno la Mungu. Unapokuwa na hofu unashindwa kutii. Mungu amekubariki, una hela, umepata mshahara, umefanya biashara, umepata faida. Unapokuja wakati wa kumtolea Mungu zaka au sadaka, shetani anaanza kuleta mahitaji. Hello? Analeta nini? Mahitaji. Nakwambia kuna ada ya mtoto hujalipa, Kuna sare ya kuvunja kikoba. Unajua miezi hii ndio ya kwenda kuvunja vikoba, eh? Si ndio eh? Na hatuvunjagi vikoba bila sare, si ndio eh? Kuna sare ya kuvunja kikoba. Lakini utavaa ile gauni bila kiatu kipya. Kwa hiyo unakuwa uko hapa hivi, unataka umtolee Mungu, unataka ulipe kikoba, unataka ulipe ada ya mtoto, unataka ulipe kodi. Unakuwa uko hapa, kwa hiyo unashindwa kufanya maamuzi ambayo yamebeba hatima ya maisha yako. Kwa nini? Shetani anakuza ile hali ya uhitaji, ana magnify the needs. Kwa hiyo unaona ule uhitaji mkubwa sana, badala ya kumwamini Mungu na kutii neno la Mungu na kuona uwezo wa Mungu kwamba mimi nitatii neno la Mungu, yeye aliyefanya atafanya tena. Hello? Iwezekani maombi usiku na unaamshwa na Roho Mtakatifu uamke kuomba. Sasa nakwambia kesho kazini utasinzia. Utasinzia. Unaamka kuomba, shauri yako. Unarudi ngwee na unapitiliza. Anakuza yule hali ya uhitaji badala ya wewe kumtegemea Mungu. Roho wa Mungu anakuambia nenda kashuhudie. Sema he? Shida kwambia kimbele mbele. Umeukoma makanisa? Shauri yako. Hakuna hata mmoja atakaye kuokoka unakoenda huko. Unarudisha mguu wako nyumbani. Kumbe Mungu alikuwa anataka unapotoka huko ndipo anakutanisha na mtu aliyebeba hatima ya maisha yako. Wapendwa, baraka zetu zimefungwa katika maisha ya watu. Ili ubarikiwe wewe unamhitaji mtu katika maisha yako. Ukiona mtu anasema sikuhitaji, hana akili huyo. Kwenye maisha hayo unawahitaji watu. Hata siku moja usije ukamwambia mtu mimi sikuhitaji, unajidanganya. Kuna siku utamhitaji. Kuna siku nakwambia utamhitaji, kama sio kwa kuoga, kwa kunywa. Hello? Mimi sihitaji maji, wewe. Kama huyataki kwa kunywa utafanyaje? Utayaoga. Kwa tunaona hii hali inachelewesha hii hali ya mashaka. Lakini neno la Mungu linasemaje? Anasema yeye ata, Wafilipi sura 4 mstari wa 19. Sasa ile hali ya kusitasita inashindana na neno la Mungu. Mstari wa 19 anasema hivi: na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake. Mungu atawajazeni, nisikize mpendwa. Mungu atawajazeni kwa kadiri ya utajiri wake. Hajasema atawajazeni kwa kadiri ya akili zako, kwa kadiri ya hela yako, anakujaza kwa kadiri ya utajiri wake. Hello? Kwa hiyo anapoachilia baraka yeye anazitoa katika store yake. Anaposema neno kuwabariki, maana yake atawafanikisha, atawawezesha, atawaponya, atawalinda, atawainua. Hivyo vyote ni katika utajiri wake, katika uweza wake. Havikutegemei wewe wala havitegemei juhudi yako, vinamtegemea yeye. Atawajazeni. Kwa Nini tunashindwa kuamini neno la Mungu? Kwa sababu hatusomi Biblia, hatuna ushirika na Kristo. Sikiliza, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Huyu Mungu anafanya haya ndani ya Kristo Yesu, sio ndani ya akili zako, sio ndani ya juhudi zako. Napozungumzia Kristo Yesu, nazungumzia neema. Halo, atawajazeni ndani ya neema. Mafanikio ni neema ambayo Mungu anafanyaje? Anaiachilia. Ingekuwa kufanya kazi kwa juhudi ya mafanikio, kuna watu leo wangekuwa ni mamilionea. Kweli si kweli? Kuna watu wanafanya kazi, kaangalia maisha yao yalivyo. Kuna watu ni wasomi, kaangalia maisha yao yalivyo. Sisemi kwamba usisome, sisemi kwamba usifanye kazi, lakini nakuonyesha kwamba jinsi gani ambavyo neema ya Kristo ina nguvu ya kukufanikisha kuzidi jitihada zako binafsi. Kwa hiyo tunahitaji tusome Biblia wapendwa, tusome. Unapopata ufahamu, kuna vitu vinaondoka, kuna ule ujinga unaondoka. Utatembezwa, umekaririshwa maandiko, umekaririshwa manini maneno ya kusema, unaimba kama kasuku bila ufahamu. Sema yale maneno ukiwa na nini? Na ufahamu. Lakini watu wanaimbishwa kama kasuku, lakini hana ufahamu, anaimba tu kama nyimbo. Haleluya. Kwa hiyo anasema yeye I will supply according to his riches. Anatoa sawasawa na utajiri wake, na Mungu wangu atawajazeni kila mnachokihitaji, kila chochote unachokihitaji. Muamini Mungu kwamba yeye atakujaza, atakupatia, atakuwezesha kwa kadiri ya utajiri, uweza, neema, kibali, yeye mwenyewe, sio juhudi zako. Haleluya. Zaburi ya 34, tunakwenda kumalizia mstari wa 10. Wanasimba hutundikiwa, huona njaa, bali wamtafutao Bwana hawahitaji kitu chochote kilicho chema. Anajaribu kuonyesha kwamba hata wanasimba wanatindikiwa. Manake mama yao ana limitation ya utendaji wa kazi. Lakini wale wamchao Bwana, wale ambao wamemfanya Bwana kuwa makimbilio yao, wale ambao wamemfanya Bwana kuwa tegemeo, wale ambao wamemfanya Bwana kuwa ngao yao, wale ambao wamemfanya Bwana kuwa mpaji wao, hao hawatapungukiwa kitu. Halo? Kwa sababu gani? Mungu ni baba wao. Maana ya baba, maana yake Mungu ni ngao, Mungu ni tegemeo, Mungu ni mpaji, Mungu ni mlezi, Mungu ni kila kitu. Sababu hawa hawatapungukiwa, sababu baba anajua kwamba this time nahitaji kumfanya hiki. Huyu anataka, kwa sababu gani? Anajua wanangu wanahitaji. Wale wamchao, wale wamwabuduo, wale waliojenga ushirika na Mungu. Sasa sijui wewe upo katika kundi gani? Halo? Kwa tunaona roho ya hofu ya kutokuwa na vitu inagawa moyo, unakuwa mtu kwenye mashaka. Kwa nini? Mashaka, mtu wa nia mbili. Lakini anakuambia unashindaje? Lazima urudi uamini neno la Mungu. Amesema yeye he will supply.
According to his richness, kwamba yeye atatoa sawasawa na utajiri wake. Haleluya. Kwa hiyo ondoa mashaka, ondoa hofu, ondoa ile hali ya kuangalia vilivyo vitu ambavyo huna, muangalie Mungu, yeye aliyeahidi kufanikisha. Haleluya, mshangilie Bwana. Kwa hiyo Jumapili tutaendelea, tutaangalia jinsi gani ambavyo hofu ya uhitaji inavyoweza kuathiri hatima ya maisha yetu.